We. Yes. Uncle Simeon official mwenyewe. Today nitaonyesha nyinyi siku ingine, but sio leo. I have someone with me here, but I'll not show you. I'm not going to show you. I'm not going to show you. Okay. I'm confused. So, my good friends,
Wako confused.
mko aje by the way? Within few minutes here utaona Manya Media akikuja hapa na some of my friends. Vile vile nimesema I have one of my yes. You'll see him, you'll see her later. Sijui kama ninaonekana vizuri kweli. Nimeona Senior Dave bado anapambana kwa ile harakati. Kwa ile harakati ya kufanya nini? Nimeona Mungu anapewa kina Senior Dave and Officer Jared, or not Officer Jared, Officer Cha, Officer who? This who is this officer?
Changanyikiwa kabisa.
Officer,
Ndolo.
Officer, not Ndolo, Officer Ndolo. Ndolo is not officer. Officer Fred. Naona Mungu anajaribu kaonyesha njia. Wachawi wanakuja tu wenyewe kwa wenyewe pale, wanaonyesha njia ya kufuata. So I don't think huyu jamaa amekuja akidhani wakina DCI Fred and some and Senior Dave Ndolo, sijui anafikiria hawa ni wakina nani, alikuja kufanya nini? Manake amesema kuna watu wamewadisrupt mahali wako, but I'm telling you from now, this is the right time for Senior Dave and Officer Fred to have more inaitwaje, resources. Manake I'm very sure mali wanaenda sahi huko ndio kuna backup, wako na backup, hao wagaidi wako wengi. But I like the energy which Ndolo, the energy which Ndolo is using. Ndolo ako na energy. Yaani hii energy Ndolo umepata wapi? Yaani wewe unabeba mtu kichwa chini, mask chini, mgundi yako huyu jamaa imeangalia juu. Hata nimeshangaa. Unajua wengine wataanza kucheka hapa. So I know here ni prayer tu. Manake Senior Dave, the only three people. Riaga alirudi nyumbani wakati waligundua Riaga is the most powerful man, a man of God here. So wakasema let us interfere with him, with his program. So I hope Senior Dave pia na Senior Dave akona backup, Fred akona backup, Ndolo pia akona backup kwa matako yake. Manake hata nimeshangaa venye Ndolo amebeba huyo jamaa bwana. Yaani huyu mtu ni karatasi bwana. Mtu anabeba mwenzake kama gunia ya waru. Hata waru hawezi beba hivyo. But I know for that guy to came where Senior Dave is, inamaanisha hata Mungu ndiye anafungua njia by the way. Sio hiyo kitu, sio hivi hivi. Najua wengine bado wataniambia hapo, Uncle Simeon wewe mdomo tuende usaidie. Nisaidie nyanya yako. Hapo siendi. Sasa nikikufa niwache girlfriend yangu na nani? Na mtoto yenyewe sina. Sasa nikikufa hapo nataka unafinya red ndio unaenda hapo. At least upe mtu mimba ndio uende. At least sasa nikikufa ikuwa mtu amebaki. So let's pray for these people. Sasa wako watu wangapi? Ni kama wako watu watano kwa sababu Senior Dave akona bunduki na Senior Dave himself. Officers Jared, Officer Fred akona bunduki and himself. Ndolo akona matako yake na himself plus energy. So, oh, I'm very sure that I'm very sure that hii mission is going to be successful according to my view. The mission is going to be very, very successful. So let's just hope for the best. Venye magaidi wameanza kujitokezea kukuja kuonyesha wakina Senior Dave and director and Fred and Ndolo mali magaidi wenzao wako. Things are going to be very easy on their side because sisi we only need mfalme. Tukishapata mfalme, si mambo imeisha tu. Nani tena tunatafuta? Mfalme atatoa babu ya Senior Dave because sababu mfalme ndiye alifisha babu ya Senior Dave na Jared. Na Jared, yes, exactly. So sisi haja yetu ni tuone mfalme na macho. Tukishaona mfalme na macho hapo, Fred sahi naona mtapatana na magaidi wengi. Hakikisheni mumeua kama 10, baki na mfalme. Kama Mungu amekujalia nyinyi mpata mfalme, huwa hata kama sida, wale watakimbia wakimbie, ubaki na mfalme, anze mission na hapo. Otherwise tunarudi hapa hapa, tujaenda tuendi mali hapa, tutoki leo. Niko area 11, hatutoki.